Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tunawakaribisha sana kwenye maombi leo, tunawakaribisha sana kwenye kipindi chetu cha leo. Leo tuna maombi na tunataka kushirikiana pamoja na ninyi. We invite every one of you to join us tonight. I want you, as you join, please invite your friends, invite somebody, and share on Facebook. Everybody that is joining, kila mtu ambaye anajiunga, tunakukaribisha sana. Tunaomba ushare Facebook na pia ukaribishe marafiki. Leo tunakwenda kuomba pamoja. Tuna siku nzuri sana kesho ambapo Pastor Grace atakuwa pamoja nasi, na leo ni siku ambayo tunaomba kwa ajili ya mkutano wa kesho na kukuombea wewe ambaye utajiunga pamoja na sisi. Tutajifunza kidogo kuhusu revival. Leo tutajifunza kuhusu revival, uamsho wa kiroho. Kwa hiyo karibisha marafiki, share on Facebook tuweze kuanza. Mungu akubariki sana.
Rikebasuturikayaba, yerabashantarabasuriaba, orobosokotorikayaba, shitinama, riamasotorikayaba, yerabashenteriabandu, rikibisarabashereba,
Hallelujah, hallelujah. Tunakukaribisha tena. We invite you again tonight to this session. It is a session of prayer. Tunakukaribisha sana katika kipindi cha leo, ni kipindi cha maombi. Tunakwenda kuomba pamoja. Kama nilivyosema mwanzoni, as I shared with you when I started, we have a very powerful weekend. We have a revival meeting starting tomorrow. Tuna mkutano wa uamsho kuanzia kesho pamoja na Pastor Grace. Pastor Grace Kapswara kutoka Zimbabwe atakuwa pamoja na sisi. Ni Mtanzania anayetumika sana na Mungu. Kwa hiyo jioni hii tunakukaribisha. This evening we invite you to join us in prayer as we join hands together to seek the face of God for our revival meeting. We're going to also learn just a little bit what a revival is, ili uweze kujua. Leo jioni tutajifunza kidogo kuhusu revival, ili uweze kujua ni kwa nini tunahitaji kuwa na revival makanisani kwetu, revival hata majumbani kwetu, revival hata kwenye ndoa zetu, revival hata kwenye uchumi wetu, revival hata kwenye afya zetu. Jioni ya leo tunakukaribisha. This evening we invite you to join us, and we ask every one of you who is joining, please share on Facebook. Tunakuomba wewe unayejiunga na sisi ushare Facebook tunapokwenda kukutana pamoja katika maombi ya jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kufungua kwa maombi na baada ya maombi tutaendelea. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. We're going to pray.
We're going to pray. I'm going to ask JR. We have JR with us here on keyboard. I'm going to ask him to give me more sound of his keyboard and that worship strings as we pray. Naomba ujiunge pamoja na sisi tunapofungua sasa kwa maombi. Tayari kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Tayari kuna a presence ya Mungu mahali hapa. There's a presence of God already in this place. I want to believe you feel what we feel here in this place tonight. We know God is in this place. Not only in this place, we know God is getting ready to visit us this weekend. We are going to experience the power of God in this place as Pastor Grace Kapswara joins us tomorrow. I want to encourage you to never miss tomorrow. I want to encourage you. I want you to call your friends that tomorrow, this pastor all the way from Zimbabwe, she is going to bring forth the word of God, the powerful word of God. I want you to join us as we open our session tonight with a word of prayer. Let us pray. Father, we thank you. Father, we magnify your name. Father, we glorify you, King of glory. We thank you that we depend on you. We thank you that, Lord God, you have called us for such a time as this to lead your people. Though we face many obstacles, though we face many giants, though we face many different kind of devils and demon spirit, but Lord God, we know that you are on our side. If God be for us, who can be against us? If God be for us, who can be against us? No power in the name of Jesus. No principalities in the name of Jesus. No demon. Nobody. Nobody. Father, we now invite you in this place. Kwa jina la Yesu Kristo, kutana nasi jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, sema nasi jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, tuguse leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakupigia makofi, tunakupigia makofi. We shout for you now. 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 Glory to your name. Glory to your name. Glory to your name. King of glory. We praise you. You are mighty. You are awesome. You are mighty. You are mighty. You are mighty. You are glorious. You are glorious. You are awesome. Have your way in this place. Sola manda boskuya. Heso kalababa. Have your way, O God of mercy. Have your way in this place, O God. We bless you. We bless you. We bless you. We bless you. Have your way. We bless you. We invite you, Holy Spirit. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Have your way kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Glory to your name, Jesus. We worship you, mighty. We worship you, mighty God. We worship you, mighty God. Glory to your name. Glory, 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 glory. We worship you. We need you in this place. We need you, God of mercy. Tunakuhitaji Mungu mtakatifu. Tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibu katikati yetu jioni ya leo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tembea katikati yetu kwa jina la Yesu. Kutana nasi leo kwa jina la Yesu. Sema na watoto wako kwa jina la Yesu. Leta uamsho. Haleluya, haleluya. Tunahitaji uamsho wako Baba.
We need your revival, oh God, in our lives. Tunahitaji uamsho katika maisha yetu. Mengi yanatuzingira, mengi yanatulemea, tuna uchovu Jehova, lakini bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Wewe ukiwa upande wetu Jehova, tutatoka hapa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to your name, Jesus. We clap our hands for you. We clap our hands for you. We worship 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 you. You're awesome in this place. You're mighty, you're mighty, you're mighty. We worship you. God of mercy, we worship you. We worship you. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, mighty God. We love you, King of glory. Have your way in this place. We magnify your name. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Jehova. Tunakupenda Baba yetu. Tunakupenda Mtakatifu. Tunakuhitaji mahali hapa. Sema nasi Baba. Sema nasi Mtakatifu. Sema nasi Baba yetu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Wewe ni nguvu yetu. Wewe ni uzima wetu. Wewe ni uzima wetu. Wewe ni uzima wetu. Wewe ni nguvu yetu. Hakuna kama wewe. Wewe ni mafuta yetu. Wewe ni uponyaji wetu. Wewe ni uamsho wetu. Wewe ni uamsho wetu. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Sante Mtakatifu. Sante Mtakatifu. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Utukufu kwako Yesu.
Ndiyo Bwana,
Utukufu kwako Mtakatifu.
asante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu.
Karibu sasa Bwana,
Karibu Roho Mtakatifu.
ingia ndani yetu Bwana, nakuhitaji Bwana Baba.
Oh,
Karibu Baba,
oh,
Rinasurabaya
hallelujah.
Irikaya mandulukurubushi Rikamaya mandulukuya maso Ora kotorikaya
Hallelujah. I need you, Lord. We need you, God of mercy. We need you, God of mercy. Tunakuhitaji Mtakatifu. Tunakuhitaji Mtakatifu. Tunakupenda Mtakatifu. Tutakase mioyo yetu jioni ya leo. Tusamehe dhambi zetu Yehova. Tusamehe makosa yetu Jehova. Tutakase mioyo yetu Jehova. Tutakase Jehova. Tutakase Mungu wetu. Tutakase Mtakatifu kwa jina la Yesu. Tusamehe Jehova kwa jina la Yesu. Simama katikati yetu leo kwa jina la Yesu. It is for your glory. You are God of mercy. You are God of grace. You are God of mercy. You are God of grace. You are God of mercy. You are God of grace. Have your way in this place. Hallelujah. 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 Glory to your name, Jesus. Hallelujah. Sante Bwana Yesu. Sante Mtakatifu. Tunawakaribisha sana katika kipindi cha maombi cha leo. Leo tuna kipindi cha maombi mahali hapa. We invite every one of you to this session tonight. We have prayer. We have come to pray together with you. We are getting ready for revival this weekend, and we want you to be a part of this revival. And so we invite you to join us, and those of you that have joined us on Facebook, we ask that you share on Facebook as we pray together. Ninyi ambao tayari mmejiunga na sisi Facebook leo, tunawaomba muweze kushare Facebook Na uwakaribishe marafiki zako. We ask you to invite your friends as we seek the face of God tonight in the name of Jesus. I'm going to read from the book of Second Chronicles chapter number 7. Second Chronicles chapter number 7. Glory to Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Thank you, Holy Spirit, for your presence in this place. We thank you. We magnify your name. We thank you that before you, oh God, and without you, Lord God, we cannot do anything. Oh God of mercy, we invite you in this place. Hallelujah. Second Chronicles chapter number 7. We're going to read the verse number 1 all the way to verse number 3. And then we're going to jump and we're going to read the verse number 12 to verse number 14. I'm going to read. Nitasoma katika jina la Yesu. I'm going to read in English. When Solomon had finished praying, fire, burnt offering, and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the temple, and the priest could not enter the house of the Lord because the glory of the Lord had filled the Lord's house. When all the children of Israel saw how the fire came down and the glory of the Lord on the temple, they bowed their faces to the ground on the pavement and worshiped and praised the Lord. I'm going to read it one more time. Nitasoma tena mara moja nyingine katika jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu ana Kiswahili. Kama nitapata mtu mwenye Kiswahili utajiandaa kusoma katika Kiswahili. I'm going to read again one more time. When Solomon had finished praying, fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices. And the glory of the Lord filled the temple. And the priest could not enter into the house of the Lord because the glory of the Lord had filled the Lord's house. When all the children of Israel saw how the fire came down, the glory of the Lord on the temple, they bowed their faces to the ground on the pavement and worshiped and praised the Lord. Tutasoma katika Kiswahili.
Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi Suleiman alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
Ndio. Ndio.
Utukufu wa Bwana ukajaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana.
Yes. Ndio.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. For he is good, for his mercy endures forever. Verse number 12. I'm going to read and then Mama is going to read it in Swahili from 12 to 14. Then the Lord appeared to Solomon by night and said to him, I have heard your prayer and Chosen this place for myself as a house of sacrifice. When I shut up heaven and there is no rain, or commanded the locust to devour the land, or send pestilence among my people. Verse number 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and heal their land. Sikiliza Kiswahili kinavyosema kuanzia mstari wa 12.
Bwana akamtokea Sulemani usiku, akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapo nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni.
Ndio. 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 Ndio.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Ndio. Aha. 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 Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord, everybody. Let me give you a quick definition. Ngoja nikupatie maana haraka ya revival ni nini. I'm going to give you what revival is. Revival. I want you to listen to this. Revival is an improved condition. It's an improvement in a condition or a thing. It's an improvement in a condition or in something. One more time. Revival is an improvement in a condition or something or anything. Kwa Kiswahili, uamsho ni mabadiliko ya kuongezeka katika hali au katika kitu chochote kile, kutoka hali moja isiyo nzuri kwenda hali nyingine nzuri zaidi. Lakini pia, this is another definition. Revival is a sensitivity to repentance. Revival is a sensitivity to repentance. Uamsho ni ile hali ya kujali ambayo unakuwa nayo katika kutubu kwako au kutubu kwetu, kumsogelea Mungu. Sasa sikiliza ambavyo Solomon alileta kitu ambacho ndicho chanzo cha revival. Solomon did something that was a source of revival. Revival can never be brought by an army. Revival can never be brought by a fight. Revival can never be brought by anybody. Revival haiwezi kuletwa na jeshi, haiwezi kuletwa na kitu chochote, haiwezi kuletwa na watu au group au rais. Revival au uamsho can only be brought by prayer, asking God to bring down the revival. It is God that brings down the revival. And through prayers, we receive the revival. Uamsho unaletwa na Mungu mwenyewe na kupitia maombi ya watakatifu wake wanapomlilia Bwana, ndipo Bwana anasikia, analeta revival. Tunaona mfano hapa, we can see an example here when Solomon decided to seek the face of God. Verse number 1. When Solomon had finished praying, fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices. Suleiman alipomaliza mfungo maombi yake, moto ukashuka kutoka mbinguni ukaiunguza sadaka na ile matoleo. Maombi yanapofanyika Yanamgusa Mungu, Mungu huwa anajibu, na majibu mengine yanakuja kwa moto. Revival ni moto unaoshuka ndani ya kanisa lake. Revival ni moto unaoshuka ndani ya watu wake. Hauji, revival haiji tu kwenye jengo. Revival is the fire that comes down to the people of God. Revival comes to an individual. Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. We are going to experience the power and the fire of God this weekend when Pastor Grace joins us. Pastor Grace atakapokuja, tutakwenda kuexperience moto wa revival mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe ambaye unajiunga pamoja nasi, sikiliza neno la Bwana kwa jina la Yesu. Yawezekana umepitia magumu na unasikia kupoa au unasikia kuchoka. It is very possible you are going through something, or you have gone through something and you feel so overwhelmed and tired. You don't feel the fire in you. Let me remind you, my brother. Let me remind you, my sister. Get ready, get ready, get ready, get ready. This weekend, the fire is going to come down on you. Moto unakwenda kukushukia kwa jina la Yesu Kristo. Unakwenda kupata uamsho tena kwa jina la Yesu Kristo. Nitapata uamsho kwa jina la Yesu Kristo. Tutapata uamsho kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Lakini mstari wa 14, but the verse number 14 is a key verse. Verse number 14, mstari wa 14 ni ndio ufunguo wetu ili Bwana aweze kutenda kazi. Wewe una sehemu ya kufanya na mimi nina sehemu ya kufanya. In order for God to do his work, you have your part to play and I have my part to play before God does his part. Kabla Bwana hajafanya sehemu yake, wewe una sehemu yako na mimi na sehemu yangu. Here is what God speaks to us tonight. Hebu sikiliza Bwana anasema nasi jioni leo, mstari wa 14. Mama anakwenda kusoma kwa Kiswahili. Sikiliza neno la Bwana tena. Hallelujah. Hallelujah. Tumpigie Bwana makofi. Let's give the Lord a mighty hand, everybody. Let me hear you. Come on. Come on. Come on. Come on. Hallelujah. Come on. Come on. Hallelujah. I said hallelujah. I said he's mighty. Come on, shout, he's mighty. He's mighty. His fire. His fire. His fire. His fire. His fire. We need your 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 fire. Tunahitaji moto. Tunahitaji moto. Tunahitaji moto. Tunahitaji moto. Tunahitaji moto. Tunahitaji moto. Glory to Jesus. Mama anakwenda kusoma kwa Kiswahili. Hebu sikiliza Bwana anasema na sisi jioni ya leo.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu, wewe na mimi tulioitwa kwa jina la Bwana, kama tutachukua hatua ya kwanza ya kunyenyekea, halafu baada ya kunyenyekea tumtafute Bwana,
watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso
tumtafute Bwana,
na kuziacha njia zao mbaya,
tutubu dhambi na kuziacha, sio kutubu na kuzirudia rudia, kuzitubu na kuziacha.
basi nitasikia kutoka mbinguni
Bwana anasema atasikia kutoka mbinguni,
na kusamehe dhambi yao
atashuka, atatusamehe dhambi zetu,
na kuponya nchi yao.
halafu ataponya nchi yetu.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waliopo mahali hapo.
Unasikia maneno haya, namna ambavyo Bwana anaweka utaratibu kwamba tuna sehemu ambayo lazima tuanze. God is giving us a condition. There's a part that we have to play before he comes down. But he says, if my people who are called by my name shall humble themselves, Pray, seek my face, and do what? And do what? Turn away from your wicked ways, from my wicked ways, from our wicked ways. He said, I will hear from heaven. I'll forgive their sins and I will heal their lands. Let me tell you, my brothers and sisters, let me say this to you, let me say this to you. There is a healing that has to take place. There is a forgiveness that has to happen before you can feel the presence of God, before you can feel that fire, before you can experience the healing. God wants to heal us. God wants to heal our lands. When you hear the word land, you can think of a possession. You can think about the blessings of God. God wants to heal our lands. God wants to heal our possession. God wants to heal our health. God wants to heal us. God wants to revive us. Bwana anataka kutuponya, anataka kutuponya ndoa zetu, ponya magonjwa yetu, ponya watoto wetu, ponya uchumi wetu, ponya kanisa letu, tuponye. Baba anataka kutuponya, lakini lazima tunyenyekee. I'm going to allow Mama to share from her spirit what the Lord is saying to her for the church tonight. And then we are going to pray. Hear the word of the Lord from Prophetess Nnunu. Let's give the Lord a mighty hand, everybody. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Hallelujah.
Biblia inasema katika kitabu cha Jeremia that I'm going to give a new heart.
Ndio.
And that new heart that I'm going to give to you is the heart that is going to respond to my stuff.
Jesus.
Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema kuna research ilifanyika. Kuna mama mmoja alikuwa ni mwalimu, akapata shida ya moyo, akapata shida ya heart.
Ndio.
Kwa hiyo walipompeleka hospitalini, akampata mwanamke mwingine ambaye alidonate moyo kwake. Na the other lady ambaye alidonate that heart to huyu mwalimu alikuwa ni prostitute, wale wanaokwenda kwenye mabaa, wanaofanya vitu vizito,
Ndio. Ndio.
na alipigwa risasi, aliuawa. Sasa alipokuwa ameuawa, kwa sababu moyo wake ulikuwa bado una function very well, ukawa donated kwa huyu mwalimu. Mwalimu alikuwa ni mwanamke ambaye amesoma na anajiheshimu sana na ana mume na watoto.
Jesus.
Lakini baada ya kwenda kuwa, alipokuwa unconscious,
Ndio.
ule moyo wa yule mama mwingine ukahamishwa ukaweka kwenye moyo wa huyu mwalimu.
Ndio.
Baada ya miezi mitatu yule mwalimu akawa amepona. Lakini alipokuwa amepona, tabia yake ikaanza kubadilika.
Ndio.
Mume wake akawa anamshangaa, huyu mbona ana interest za ajabu. Ghafla siku moja aliondoka akaenda bar. Then kule bar akawa one of the people ambao wana dance in an appropriate,
Inappropriate.
yes. Yani wale ambao wanakuwa half naked. Sasa mume wake akaanza kushangaa kwamba huyu amepatwa na shida gani?
Jesus.
Lakini baadaye kuna mtu akamwambia ule moyo ambayo mke wako alipewa ulikuwa ni moyo wa prostitute.
Jesus.
Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa transferred through the heart.
Jesus.
We learn that God stays in your heart. When God comes in your life, He will possess your heart.
Come on.
Then you'll be able to possess your spirit.
Come on.
The things of the enemy was able to go into that teacher because of the heart that was transferred to her. Tunajifunza nini hapa?
Mungu ni Mungu ambaye ameumba mioyo yetu.
Ndio.
Kwa nini anawaambia watu wake, I will give you my heart? Kwa nini? Kwa sababu moyo huwa una jinsi ya kubendi. Moyo una code kwanza. Moyo una ID.
Ah.
How can I say it?
Tambulisho au
Una identify the things ambayo huo moyo unapenda.
ndio.
Yule mama baada ya kupata ule moyo alianza kufanya vitu ambavyo yule mwingine alikuwa anafanya.
Jesus.
Kwa maana hiyo tukipewa moyo wa Mungu, tutaanza kutembea kama Mungu.
Ah. Hallelujah.
Tutaanza kuwaza kama Mungu.
Glory to Jesus.
Tutaanza kusema kama Mungu.
Glory to Jesus.
Vitu ambavyo Mungu havipendi na sisi tutaanza kuvichukia.
Ah. Jina la Yesu.
Kwa nini aliwaambia watu wake nitawapa moyo wangu? Haina maana kwamba hatuna moyo wa Mungu, lakini kwa sababu mioyo yetu ina jinsi ya kulean for the works of the flesh.
Ah.
Mioyo yetu ina jinsi ya kupenda vile vitu ambavyo mioyo nature yetu inapenda.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anajua in order for me and human being to work together, because God depends on us and us we depend on God, I have to work with the heart of man.
Ndio. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Moyo wa mwanadamu, sifa kubwa ambayo moyo wa mwanadamu unao ni mdanganyifu.
Jesus. Come on.
Kama hauna Mungu ni mdanganyifu. Hivi ni mara ngapi umewahi kusikia neno la Mungu likiwa zito unasema yani kesho nitaamka nitaanza kuomba sasa?
Ndio, ndio.
Huo moyo huo.
Ndio.
Au unasema sasa mimi sasa ngoja nianze kupanga jinsi nitakavyoimaliza Biblia kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Do I have witness?
Yes. Come on.
But unaamka kesho asubuhi, you don't have a desire even to hold the Bible.
Kabisa.
You don't have a desire even to say hallelujah, praise the Lord.
Tusaidie Yesu.
But yesterday I told you that I love you so much, God.
Come on.
Can't do nothing without you.
Come on.
How comes today I'm a different person?
Ah.
Why? Because of the heart.
Tusaidie Yesu. Jesus.
So when he said that he will renew us, he will do a revival, he will change our direction and he will make himself known unto us.
Come on. Come on. Glory to Jesus.
Kwa hiyo niwaachia kwamba today we have to ask God for a new heart.
Hallelujah.
A heart that will seek God. A heart that will die for God. A heart that will hunger for the things of God.
Hallelujah. Hallelujah.
A heart that will be thirsty for the power of the Holy Ghost.
Hallelujah.
Nilipokuwa nakuja kwenye gari, Bwana alikuwa anasema na mimi.
Jesus.
Unajua kuombea watu na kuwaombea watu na kuwatumikia watu, kumtumikia Mungu, lazima uwe na moyo wa huruma.
Ndio.
Kama una moyo wa huruma, hauwezi kusuffer na watu wa Mungu.
Kabisa.
Watu wengi wanapenda karama ya miujiza.
Ndio.
Watu wengi wanapenda karama mbalimbali, lakini hawajui kama ili uweze kupata hiyo karama lazima usuffer.
Ndio.
Nimesikia kuna watu wengine nowadays wanakuwa trained kuwa manabii
Jesus.
au wanakuwa trained kwenye karama fulani.
Jesus.
It's not about that. It's about you have to feel the people of God.
Come on.
When I'm home, I have to feel Gladys.
Come on.
When I'm in the house, I have to feel the heart of the people of God.
Jesus.
So when I come to sons and daughters of God, I will not assume stuff.
Come on.
I'm telling them the thing that I see in the spirit.
In the name of Jesus.
That's why we can, if you don't have the heart of God, you can't do the things of God.
Can mimic.
You can't mimic the things of God. Why? Because you will have the photocopy. The photocopy.
Ah.
It won't be the God himself. God wants us to have a heart of God. How are you going to know that you need revival?
Come on.
How are we going to know that in the church, the church need revival?
Come on.
When we come to church, instead of looking to one another and love one another, we feel hatred.
Jesus.
It means we need God to revive us.
Hallelujah.
When we come to church, in order to tell your brother you look good, you look to your neighbor and say, you don't look like me.
Come on. Jesus.
I'm better than you.
Jesus.
We need revival.
Yes. Come on.
When we come to church, instead of thinking the things of God, I'm thinking about tomorrow I will do this and that.
Come on. Come on.
I Need revival from the Lord.
Jesus.
When I look at myself and see the desire that is not of God, try to sneak inside of my spirit, I know that I need revival.
Come on. Jesus. Yes, Lord.
Hey, how do I know that I need revival?
Jesus.
We need revival.
Jesus.
Very few of men and women of God nowadays, they love God with all of their hearts.
Come on.
Many of us, we act.
Jesus.
Many of us, we mimic the things of God.
Jesus.
But only the Spirit of God is the one that sealed us. The Bible talks about in the last days, Antichrist will have the number 666. And how is going to recognize his people? By that number in their forehead of their head.
Yes.
How can the Spirit of God recognize us?
Now.
By the heart of God that we have.
Jesus. Yes.
By the obedience that we have.
Glory. Glory to God.
The way we respond to different issues. That's what God wants us to see.
Yes, Lord.
His heart in us.
Glory to Jesus.
God bless you, people of God.
Yes, Lord.
Let's ask God for revival and a clean heart and a pure heart.
Glory to God.
God bless you.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Kama umejiunga na sisi Facebook, tunaomba ushare kwenye Facebook, tunaomba invite marafiki zako. We are going to pray. We are going to pray. This is the right time now. We are going to seek the face of God. I want you to invite your friends. I want to invite them. Anybody and everybody. Please invite somebody. We are going to pray. As I said before, kama nilivyosema mwanzoni, tunaomba kwa ajili ya kuita uamsho wa Bwana ushuke juu yetu, ushuke kwako, ushuke nyumbani mwako, ushuke kwenye ndoa yako. Bwana aanze kufanya vitu ambavyo havifanyiki wakati mwingine isipokuwa wakati wa revival. Kumbuka, wakati wa revival peke yake ndipo moto unashuka. Kwa hiyo consumption ya sadaka yako haifanyiki isipokuwa moto umeshuka. Moto unashuka wakati wa revival. Bwana anahitaji kushusha moto kwenye ndoa yako, kuunguza vitu ambavyo vinatakiwa viunguzwe. Bwana anatakiwa kushusha moto ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wangu, aunguze matabia tabia yasiyotokana na Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jehova, tunakuita leo, tunakuita leo Baba, tunahitaji uamsho. We need a revival. We need a revival. Bring down a revival. Send us a revival in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Gusa Baba kanisa lako, gusa mioyo yetu, tuamshe. Tulilala, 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 tukaendekeza tabia za mwili. Tunakuhitaji Yesu, tutengeneze, weka moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. We need your fire, we need your fire. Let your glory fill this place. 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 Let your glory, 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 your glory. We need your glory. Send us your glory. Send us your fire, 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 fire. Hola basuka laba. Mandala bosuya. Ele bosuka la mama. Dasolaba.
Hallelujah. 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 Shalabashe.
Jesus, Yesu mwana wa Mungu, sherabahosha, tuguse Baba siku ya leo. I pray that we are not gonna be the same, oh God. We appreciate you. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa upendo, asante kwa ulinzi Baba. Tunaomba tuguse mioyo yetu Baba, kama ulivyofundisha watumishi wako Baba. I pray that we are not gonna be the same, oh my God. Touch our hearts, oh God. Take away wicked way in our hearts, oh Baba. Search us tonight. Search us, my God, my King. Oh, Masia, tuguse mioyo, tubadilishe Baba. Ondoa moyo wa jiwe, tupe moyo wa nyama katika jina la Yesu. Revive us again, oh God. Restore back the first love. When we got saved, we were excited about your God. Restore back, my God, my King. Excitement about your God. Joy of salvation. Katika jina la Yesu. Desire yako Baba iongezeke.
Kwa jina la Yesu.
Hunger yako iongezeke Baba.
Kwa jina la Yesu.
Need yako iongezeke ndani yetu.
Kwa jina la Yesu.
Ondoa desire vitu vya duniani.
Kwa jina la Yesu.
Ondoa hunger vitu vya duniani.
Kwa jina la Yesu.
Ondoa vita vitu vya duniani Baba.
Kwa jina la Yesu.
Tuguse, tubadilishe. I pray that we are not gonna be the same, oh God.
Tuguse.
I pray for our mind, oh God.
Tuguse Yesu.
The sound mind of Christ, the disciplined mind of Christ, the mind that in Christ Jesus to be in us, oh God. Ondoa kila corruption in mind, ondoa kila wandering mind. Tunakemea wandering mind, tunakemea mind ambayo haitulii katika jina la Yesu. The mind that's not from your God, anything that exalts, anything that exalts against the knowledge of God, we put it under our feet katika jina la Yesu. We put it obedience to Christ katika jina la Yesu. Kila ambacho hakitupendezi kwenye mind zetu, kwenye thought, kwenye action, kwenye attitude, kwenye mioyo yetu Baba, tuna cancel the work of the devil, the whisper from the enemy. Tuna demolish mapepo ya anga maeneo haya, mapepo ya majini ya ardhini tunayakemea, mapepo ya kubackslide tunayakemea, mapepo ya pride tunakukemea, mapepo ya decision tunakukemea. Huna nafasi kwenye hii nyumba NBC, you don't have, una nafasi. Tunakukemea katika jina la Yesu. Tunaomba moyo wa unyenyekevu Baba, tunaomba the humbleness heart. You hate pride. Wewe unapenda moyo wa unyenyekevu Baba, katika jina la Yesu. Tunaanza upya na wewe tena Baba, tunaanza upya siku ya leo. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya Baba. Tunajinyenyekeza tena, tunajiachilia chini ya mikono yako Baba. Hatuwezi bila wewe, kwa akili zetu wenyewe hatuwezi. Tunakutegemea wewe Baba, tunakuangalia wewe Baba. I have come from you, O God. Msaada wetu unatoka kwako Baba, katika jina la Yesu. Mungu like never before. Holy Spirit the living God, tunakukaribisha mahali hapa. Take over, Holy Spirit. Kuwa sensitive na roho wako katika jina la Yesu. Ongeza sensitivity ya kiroho katika jina la Yesu. Asante. Oh Masia, tubadilishe, tufundishwe na wewe Baba. Tupe moyo wa obedience, tupe moyo wa kukupenda wewe from all our heart and mind and soul. Kwa kuwa una require us, oh God, to love you from all our heart, mind and soul, my God. Revive us again, oh God. Tunakataa kukua kiroho, tunapinga katika jina la Yesu. Riba solama ukasikie ishirimika limukusimika la makasa ishakala masoka la makasi. Mapepo yaliyotumwa kuleta destruction maeneo haya, NBC tuna cancel. Mapepo ya destruction tunakucancel katika jina la Yesu. Umeshindwa shetani katika jina la Yesu. Division tuna cancel. Tunaomba umoja, umoja, upendo wa Kristo katikati yetu, umoja katika jina la Yesu. Oneness, single mind, unity in the spirit. Tunakataa division, tunakataa destruction katika jina la Yesu. Asante Baba, asante kwa kuwa tutakuwa the same.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Asante Mungu mwema, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu.
Katika jina Yesu, katika jina Yesu, let your fire consume in us, my God, consume in us, my God, burn everything, oh God, everything that's not yours, every desire that is not yours, line up us, oh God, line us up, my God, with your will, with your desire, Karabasha, with your heart, Karaba, with your will, Erebasha, Rekebaso, katika jina Yesu, kwa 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 jina Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unguza Baba, unguza Baba, unguza Bwana ndani yetu yasiyokupendeza, unguza ndani yetu yasiyokupendeza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unguza ndani yetu yasiyokupendeza, choma ndani yetu yasiyokupendeza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Geuza mioyo yetu Jehova, geuza mioyo yetu Jehova, geuza maindi zetu, maindi zetu zikibakia hivi hivi Jehova, tutakusumbua.
kwa jina Yesu, jina Yesu,
Oh God, oh God, oh God, oh God.
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
Our minds, if our minds will remain this way,
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, korabashantaraba, orobosha, andoriaba, yekerebashakata, rekebasotoriama,
Jehovah, hallelujah. If our minds remains this way, if our minds remain the same way, the old ways, we are going to give you a hard time, oh God.
torikayaba, katika jina Yesu,
Transform our minds. Let revival transform our minds, oh God. Let the revival transform our minds. Let the revival transform our minds. Oh Jehovah, leta uamsho ukabadilishe maindi zetu kwa jina la Yesu. Kutafakari kwetu kukabadilike, kuwaza kwetu kukabadilike, kupanga mambo kwetu kwa jina la Yesu. Priorities zetu zikabadilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina Yesu, katika jina Yesu, oroboshanda, erebaso, andarabasha, rekebaso, katika jina Yesu, orabash,
Oh, tabosha. Katika jina la Yesu. Nataka tuombe kwa ajili ya watu kadhaa. Umepitia vitu, moyo wako unampenda Mungu. I want us to pray for some of you, a couple of you. You have gone through some things. You are going through some things. You love the Lord your God. You love God with all of your heart. Unampenda Mungu kwa moyo wako wote. Lakini kuna vitu umepitia vimeuchosha moyo wako.
jina Yesu,
You have gone through some things, and those things have brought heaviness in your heart.
uriamasha,
Some of you have gone through pain. Kuna wengine umepitia machungu. Machungu yameleta uzito ndani yako.
sokotorikayaba, riamandurikayama,
Mwingine ni uchungu wa kufanyiwa mabaya. Mwingine ni uchungu wa kuibiwa mali zako. Mwingine ni uchungu wa kufanyiwa ubaya katika ndoa. Kazini umesingiziwa, umeibiwa, biashara yako imefungwa, una uchungu mbalimbali. Mwingine umeachwa na mke, umeachwa na mume kwa sababu ya kumtumikia Mungu labda, au kwa sababu hukuwa na uwezo wa kuweza kufanya yanayopaswa ndani ya ndoa yako, umeachwa. Unaona kama Mungu amekusahau. Unajiuliza, kwa nini Mungu hakuniokoa na hili? Kwa nini Mungu hakuniokoa na hili? Kwa nini Bwana ameachilia hili? It is possible the pain you have is because your husband or your wife have left you. You have lost your business. Something has happened at your job. You have been accused for something you did not do. And you wonder why God allowed this to happen. You wonder why God allowed your husband to leave you. You wonder why God allowed your wife to leave you. Let me encourage you tonight. There is fire that's about to come down. There is fire that's about to come down. It's going to consume your pain. It's going to consume your disappointment. It's going to consume everything in you. Kuna moto unakwenda kushuka, unakwenda kushuka, unakwenda kuunguza machungu yako, unakwenda kuunguza kukata tamaa kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Don't give up on God. Do not give up on God. Usimkatie tamaa Bwana.
Usimkatie tamaa Mungu muumba mbingu na nchi. Hashindwi na neno, hashindwi na jambo. Ni Mungu bingwa, anajulikana kwa ubingwa, hashindwi na jambo. Chochote ulichosingiziwa, Bwana anakwenda kukigeuza kwa utukufu wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ulichosingiziwa, Bwana anakwenda kukigeuza. Machungu ulionayo, Bwana anakwenda kuleta furaha ili uweze kuomba tena. Bwana anakwenda kuondoa uchungu ili uweze kuomba tena. Ndio maana revival, ndio maana revival, ndio maana revival. Revival ni uponyaji, revival ni moto mpya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. I'm going to ask Mama to pray for those of you who need the fire of the Holy Spirit, the baptism of the Holy Spirit. Mama anakwenda kuombea ninyi ambao mnahitaji moto wa Roho Mtakatifu, mnahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Mama anakwenda kukuombea, na kama Roho wa Bwana atamuongoza, ana neno ambalo atakupatia litakalokuwa nguvu yako ya kusimama tena, kuinuka tena kutoka kwenye matope, kuinuka tena kwenye kukata tamaa. Ipo tena nguvu ya kukuinua kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mama. Orabaso. Jesus.
Nitasema neno dogo. Kuna wakati mwingine tunapenda kufanya vitu vya kimungu bila Roho Mtakatifu. I'll break down so you can understand. Remember when Jesus was going to be persecuted on the cross, he took John, Peter, and somebody, were three of them. And he told them, aliwachukua akawapeleka sehemu akasema waombe.
Ndio.
Mnakumbuka?
Ndio.
Akawaambia ombeni. Yesu alipoondoka, baada ya saa moja aliporudi, alikuta wamelala.
Ndio.
When we try to do the things of God without the Spirit, we desire but we don't have the power to do it.
Jesus.
And we remember that them three people, they didn't have the Holy Ghost at that time.
Jesus.
So that shows me that I can love you dearly. And when I love you dearly, unapokuwa unaenda, una go through tough times, I may fail to pray for you kwa sababu I don't have power. And sometimes I will not even understand una go through nini. Yesu aliwaponya, Yesu aliwapa nguvu, Yesu walimuona Yesu akitenda makubwa. Sio tu hivyo, aliumega mkate akawaambia huu ni mwili wangu.
Ndio.
Kwa hiyo walijua kwamba Yesu amewapa everything.
Ndio.
Lakini the time that Jesus need them the most, they couldn't help him.
Come on.
And we realize that pale ambapo unajua Mungu alikuhitaji na ukashindwa kujipa Mungu, tunajua hukumu ambao baadaye inakufuata.
Ndio. Come on.
Condemnation. You can even help yourself.
Jesus.
But I want to encourage you today.
Come on.
I want you to believe that today you're going to receive the power of the Holy Ghost.
Hallelujah.
So you'll be able to do the things of God easily, constantly.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not only you online, but I hear the Spirit of God says, even among ourselves.
Come on. Come on.
Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta watu wako mikononi mwako katika jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sante kwa sababu wewe ndiwe nguzo yetu. Sante kwa sababu wewe ni nguvu yetu. Sante kwa sababu wewe ni wokovu. Maneno yako yanasema ya kwamba ulikufa msalabani kuweza kutupa wokovu. Tena maneno yako yanasema ya kwamba tutapokea nguvu akisha kutujilia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na tutakapopokea Roho Mtakatifu atatupa nguvu na tutajulikana ya kwamba ni mashahidi wako. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo Tukapokee nguvu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tukapokee ufahamu katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tukapokee uweza katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunaenda kinyume na kila ambacho shetani amekitumia kuturudisha nyuma.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatubu mbele zako, ukatutakase Bwana, ukatuguse kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Lay hands on us, oh God, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Jesus, kwa jina la Yesu Kristo.
Lay hands on us right now in the name of Jesus.
Tuguse Jehova. Yes, Lord. Yes, Lord.
Let your heavenly hand be upon us in the name of Jesus.
Hallelujah.
Break every yoke, break every yoke, break every chain, break every chain, break every yoke in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
You're welcome in our minds. You're welcome in our spirit.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
You're welcome in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
We were not saved by accident, but you saved it purposely for your work. In the name of Jesus. Touch us today.
Kwa jina la Yesu. Katika jina
Change even the dreams that we dream nowadays. Give us your revelation in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Korabasha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ola basada.
Korabashenterebasoniamani.
Ona la baba su.
Koriabashantarabasoniama.
Ola mama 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 la mama.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Na la mando bosu la.
Kuyabashintaraba.
Sula na la mama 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 bosu.
Mandoriabashantaraba.
Na la mama da baba su.
Koriabasokotorikayaba. Mandoriabashantaraba.
Sula na la mama mama la bosu.
Soriamanderekayabasutaraba.
Glory to your name. We worship.
Korobosheketerikayabasutaraba.
We welcome you, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit.
Rekebasokotorikayabashanta. Rekebasokotorikayaba.
Move in this place now. Move with your people now.
Santarabasoyaba.
Move among your people now.
Rikabababashantaraba.
Move among your people now.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Move among your people now in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Move among your people, God, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Holy Spirit, move.
Katika jina la Yesu.
Holy Spirit, move.
Katika jina la Yesu.
Holy Spirit, move.
Katika jina la Yesu. Katika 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 jina katika jina katika jina katika jina jina
Holy Spirit, move. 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 We need you. We need you. We need you.
Orababasha.
We need you. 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 Holy Spirit, we need you. Oh, we need you. We thirst for you. We thirst for you. Come down.
Namsikia Bwana anasema ya kwamba na operate your heart now. Oh, I'm doing a new thing today. You wake up tomorrow morning and you'll be a changed man. Hallelujah. Oh, Randi Abandu Kurabashe.
Hallelujah.
Kurabashe.
Glory to your name.
Oh, Shekebesh.
Glory to your name, Jesus.
Malalabahi.
Glory to your name, Jesus.
Oriarabashe.
Hallelujah, Jesus.
Namsikia Bwana anasema, Eric, Bwana anasema nakutamani sana.
Jesus.
Bwana anasema nakutamani akujaze.
Jesus.
Anasema na recently umekuwa unasikia desire ya kuomba, hata kama sometimes unashindwa kuomba, lakini unasikia strong desire kwa sababu God is going to use you.
Jesus. Jesus. Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is going to use you so mightily.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
And in the way that God is going to use you, you start seeing pictures.
Mando
You'll be sitting down, then you see a picture.
Jesus.
And you ask yourself, what is that?
Kwa jina la Yesu.
That will be God.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Continue to surrender to God.
Kwa jina la Yesu.
Do your best to come to the house of God.
Jina la Yesu.
And God knows that you need a wife, and God will give to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus.
Jina la Yesu. Asante Yesu. Sema nasi Bwana. Sema nasi Jehova.
Nataka kuwatia moyo wale ambao wanatuangalia kwenye online. Unatamani sana Mungu akutumie. Na kitu kimoja tunakijua, Biblia inasema katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu Roho wa Mungu atamwagwa kwa wingi. Tutaona watu wakiprophesy, watu wakiona vision. It's the good thing. But I pray that wewe unayeniangalia, kuna watu either wawili ambao wanataka sana Mungu awatumie. Actually hata tumekaa mahali hapa wanatamani wangekuwa wako mahali hapa pamoja nasi.
Hallelujah.
Tuko nanyi katika roho.
Hallelujah.
And we pray that the thing that we have in the spirit, we transfer to you. Receive it in the name of Jesus. Why? Because God hatupi kwa kunyimia.
Hallelujah.
Anasema katika kila taifa amtafutaye yeye ukubalika na yeye.
Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
So whatever you are right now, say I receive it in the name of Jesus.
Hallelujah. I receive in the name of Jesus.
Say I receive it in the name of Jesus.
I receive in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, God.
Glory to Jesus.
Yes, God. Na ninamuona mama mmoja ambaye anampenda Mungu sana.
Come on.
Ni muombaji sana. Unaombea sana watoto wako. Uko so worried na watoto wako. Namsikia Bwana anasema nikwambie kwamba watoto wako wote ni watumishi wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna hata mmoja atakayepotea.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Namsikia Bwana anasema utaufariji moyo wako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu wewe ni the first generation to be saved in your family.
Kwa jina la Yesu.
But I hear the Lord said that I will use your first generation up to the fourth generation to them that fears me.
Hallelujah. Jina la Yesu. Hallelujah.
So don't worry, God will take care of your kids.
Glory to Jesus.
Actually, hear the Lord said that God will give them education.
Ha.
Kwa sababu umekuwa pia unamwomba Mungu unasema nani atawasomesha? Mtapata wapi hela za kuwasomesha? Lakini namsikia Bwana anasema ya kwamba when I choose you, I will equip you. Hallelujah.
Ha.
So don't worry. He will equip your children. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Glory to God.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. We have come to the end of our session. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu leo. Tunakushukuru sana kwa kujiunga nasi, na kama ulisahau kushare on Facebook kipindi hiki, kama ulisahau kushare kwenye Facebook kipindi hiki, kama ulisahau kukaribisha marafiki, tunapomaliza sasa usisahau kuwakaribisha marafiki zako na kutuma ujumbe huu kwa marafiki na ndugu. Na kesho tutakuwa na Pastor Grace Kapswara kutoka Zimbabwe. Ni Mtanzania anayeishi Zimbabwe, anaongea Kiswahili na Kiingereza na nafikiri anaongea na Kizimbabwe pia, Kishona. Very powerful woman of God. Very powerful. Kesho moto utawaka. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia Facebook Live na kutuona sisi Facebook Live, basi usiache kesho tena masaa kama haya kurudi Facebook. Tutakuwa live na Pastor Grace atakuwa akiwasha moto mahali hapa. Hupaswi kukosa. Ni mama ambaye amejaa roho, ni mama ambaye ana hasira ya kimungu, ni mama ambaye anataka kuona uamsho unatembea makanisani. Nikamsikia siku moja akiongea kwa simu na Pastor Nnunu, analia, anasema Bwana ana watu wachache walioko tayari kuumia kwa ajili yake. Bwana ana watu wachache walioko tayari kuumia na kuteswa kwa ajili yake. Analia, anatamani Bwana aongezeke, waongezeke watu wenye roho ya Mungu ya kuteseka kwa ajili ya Bwana. Kizazi cha leo hatutaki kuteseka. Kizazi cha leo hatutaki machungu. Kizazi cha leo hatutaki kujikana, hatutaki mambo yachelewe. Lakini Bwana is looking for a people who will sacrifice themselves for God. Hallelujah, somebody. Mungu akubariki sana. Sijui kama mama unataka kusema anything kwa ajili ya Pastor Grace.
Amen, amen. I have people that will come from Virginia. Thank you so much for everyone ambaye ana plan kusafiri this weekend.
Karibu sana.
Karibuni sana sana, tunategemea kuona presence ya Mungu. Kitu kimoja ambacho naweza nikaongezea, naombeni mje na wagonjwa.
Come on.
The Bible talks about try God. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Anasema test and see. Hallelujah.
That the Lord is good.
Hauwezi kutest kama hautakiri.
Sogeza.
Come on.
Haleluya. Kwa hiyo walio wagonjwa mnakaribishwa, wenye visukari, wenye magonjwa ya moyo, wenye magonjwa any disease, haleluya.
Hallelujah.
Karibuni sana, tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. Tunawapenda sana, Mungu awabariki sana. Tunawatakia jioni njema. Again, usisahau kesho tunarudi hapa masaa kama haya, na usisahau kushare hii kwenye Facebook ili watu wasikie matangazo haya waweze kujiunga na sisi kesho, ili wapokee uvuvio, wapokee uamsho manyumbani mwako. Ngoja nikwambie kitu kimoja tunapomaliza. Uamsho hauangalii uko wapi. Bwana anaposhuka moto, ukiungana na sisi katika roho, hata hapo nyumbani mwako Bwana atashusha moto. Utaanza kusikia mabadiliko, utapokea moyo wa Mungu, utaanza kuwa na tabia za moyo wa Mungu, utaanza kusikia tabia zile za Mungu ndani yako. Kama ulikuwa umepoteza, utaanza kusikia tena zinarudi. Kesho usikose. Mungu awabariki sana. Tunawapenda sisi hapa ni ANBC, ni All Nations Breakthrough Church, na wote hapa ni members. Tutainua mikono yetu kukutakia jioni njema. Tunakupenda. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena kesho. Hallelujah. God bless you and have a good night.